وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر، لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim. Na ndugu zangu katika imani, kwanza tunaombana na tunakumbushana kwamba sisi ambao tunakuja kwenye darsa, basi ingekuwa vizuri na bora zaidi tukasogea huku mbele, ili wale ambao hawajaswali wakaswali nyuma kule, na tusingependa na wala si vizuri wakati tunasikiza darsa alafu akaja mtu akawa anaswali hapa. Tafadhalini tumeombana hivyo na ili tuweze kwenda sambamba na darasa letu. Shekhe wetu leo, darasa letu leo linaendeshwa na Shekhe Mtukula ambaye yuko hapa kama tulivyosema. Tutaanza aya ya 12 mpaka 22. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على حبيبه سيدنا نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kuwa ni katika watu wa Qur'ani katika wakati huu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukiwa na saumu, tukiwa katika moja ya nyumba zake, tukiwa katika kuitumikia Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie Qur'ani tukufu iwe ni hujjatan lana na isiwe ni hujjatan alaina. Kama tulivyotanguliziwa maelezo kwamba leo tunaanza tafsiri katika surat Al-Isra au kwa jina jingine Suratu Bani Israil, kuanzia aya ya 12, aya inayosema A'udhu billahi minash shaitani rajim, waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Hii ndio aya Pale anapotuambia waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, na nimejalia usiku na mchana ni dalili mbili, ni alama mbili zinazofahamisha na kuonesha ukubwa wa uwezo wangu. Nini mafungamano kati ya aya hii na aya zilizotangulia? Kama darasa jana ambavyo tumehudhuria na kusikiliza, aya ya kwanza ilikuwa inatufahamisha kuhusu kisa cha Al-Isra, kupelekwa Bwana Mtume katika sehemu ndogo ya usiku kutoka katika mji wa Maka mpaka katika Baitul Maqdis, ikiwa ni sehemu tu ndogo ya usiku. Aya hii ilitufahamisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ilionyesha muujiza aliopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo aya hii ilitutaka tuamini kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini aya zilizofuata zilimtaja Nabii Musa na kupewa Taurati. Kwa hivyo mtiririko wa aya ulikuwa unatufahamisha na kututaka tuamini mitume ya Mwenyezi Mungu na tuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Lakini aya za nyuma nyuma kidogo hapa tunakutana na aya inayosema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Aya hii inatusisitiza kwenye kuamini Qur'ani na kwamba Qur'ani inaongoza katika njia ambayo ndio iliyo sawa zaidi na njia iliyokuwa ya uadilifu. Lakini pia wayubashiru almu'minina, Qur'ani inatoa bishara kwa waumini, alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira, waumini ambao wametenda matendo mema kwamba watapata wao ajran kabira, malipo makubwa. Malipo haya ni baada ya kufufuliwa. Kwa hivyo utaona aya hii pamoja na kusisitiza kuamini Qur'ani, lakini pia inasisitiza imani ya albaathi, kuwepo kufufuliwa, na kwamba baada ya kufufuliwa wale ambao walitenda matendo mema watapata malipo mazuri. Lakini aya iliyofuata inasema wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na hakika ambao hawaamini akhira, a'tadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu iliyotiwa uchungu, adhabu kali. Kwa hivyo aya hii pia ni aya iliyobeba imani ya baathi, kufufuliwa, kuwepo kwa maisha ya akhira. Kwa hivyo aya zilizotangulia siyaki yake, mtiririko wake ni aya ambazo zinatuvuta kwenye imani. Kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad kama ambavyo aliaminiwa Nabii Musa, na kuamini Qur'ani kwamba inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoamini kwamba Taurati imeteremshwa pia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Kwa hivyo haya yote ni mambo ya kiimani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuvuta na kutaka tuyaamini. Kwa hivyo aya tunayoanza nayo leo ametuletea dalili ya uwezo wake. Huyu anayewavuta kwenye imani hizi ni yule ambaye ndiyo aliowajalia nyinyi usiku na mchana. Kwa hivyo huyu ni mwenye uwezo mkubwa sana, lazima mkubaliane naye na muamini mwongozo wake. Ndio aya ikaanza, waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, tumeujalia usiku na mchana ayataini, ni dalili mbili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake nini? Muaminini Mwenyezi Mungu. Kwa kuangalia uwezo huu, muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake na vitabu vyake na siku ya mwisho. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, famahauna ayata layl, tukaiondoa nuru, alama hii ya usiku, dalili hii ya usiku, tukaiondoa nuru, tukafanya kwamba usiku ni wakati ambao una giza ndani yake. Waja'alna nahara mubsira, na tukaifanya hii alama ya mchana Alama ambayo ni mchana, mubsira ni yenye mwangaza. Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mtafute fadla za Bwana wenu. Walitaalamu adada sinina walhisab, na ili mpate kujua idadi ya miaka, walhisab, na hisabu mbalimbali. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekibainisha ubainifu uliokuwa wazi. Ukiangalia kwa haraka haraka, kwa kuwa kila siku mchana na usiku unauona, unaweza ushinde kuelewa mantiki ya kuwa hii ni dalili kubwa miongoni mwa dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usiku na mchana umeuzoea, kila siku unauona. Lakini hakika ya mambo, lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelijalia maisha yote kuwa ni mchana mtupu, maisha yasingelikuwa mazuri. Maisha ya mwanadamu yangekuwa na mtihani mkubwa. Jaribu kuvuta sura ya usiku ambapo giza ni kali, hayo ndiyo maisha yako yote, wewe unaishi katika usiku. Upande wa pili, vuta picha ya mchana. Lau Mungu angejalia kwamba maisha yote ni mchana, maisha yangekuwaje? Maisha yangekuwa ni vipi? Sura ingelikuwa ni ya namna moja. Faida aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kujua hesabu ya nyakati ingekosekana. Mathalan, leo hii tungekuwa tunahesabu labda tunahesabu masiku kwa maana ya michana mitupu bila ya kuwepo usiku ndani yake, ingelikuwa ni dhiki sana kuweza kujua huu ni mwaka gani na tumefika wapi katika hesabu ya miaka na mambo mengine. Kwa hivyo hii ni fadhila kubwa miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litabtaghu fadlan min rabbikum. Hii ameifungamanisha na mchana. Katika mchana faida yake mtapata fursa ya kutafuta fadhila za Bwana wenu. Mtatoka kwa ajili ya riziki, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kazi mbalimbali. Lakini katika usiku litaskunu, kuna faida ya kutulizana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, mnaonaje lau Mwenyezi Mungu angejalia kuwa ni usiku mtupu bila ya mchana, hali ingekuwaje? Au angelijalia ni mchana mtupu bila usiku? Kwa hivyo hii ni fadhila kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anatoka mchana, ikifika usiku anapumzika, siku ya pili na anaamka, anakuwa ameshahesabu siku ya jana imepita, leo ni siku nyingine. Kwa hivyo hii ni fadhila kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni alama miongoni mwa alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ambazo tunakwenda nazo leo zinahusiana sana moja kwa moja na aya ya 9 na ya 10 ya sura hii ambayo nimetangulia kusoma, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu tumemlazimishia amali yake, rekodi ya matendo yake, fi unuqihi, katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba, na tutamtolea siku ya kiyama kitabu kutokana na rekodi hiyo. Yalqahu manshura, atakikuta kitabu hicho manshura, ni chenye kukunjuliwa. Tukirudi katika aya niliyotaja mwanzo inayosema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, aya inasema wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Pigia mstari neno ya'maluna as-salihat. Aya hii inatuondoa shaka katika kipengele hiki cha ya'maluna as-salihat. Anaweza mwanadamu akajiuliza, matendo haya yatadhibitiwa vipi? Hii swalihati ambayo tunaifanya itadhibitiwa vipi? Kwa hivyo aya hii imekuja kujibu swali ambalo linafikirika kwenye kichwa cha mtu.
Anatuambia wa kula insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, usiwe na wasiwasi wa kuhifadhiwa kwa amali yako, ile amali yako njema, salihati yako, usiwe na wasiwasi wa kuhifadhiwa kwake. Wa kula insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, jibu lake ni hilo kwamba kila mwanadamu tumemlazimishia amali yake katika shingo yake, kana kwamba amewekwa kitu kama chipu katika shingo. Kwa mfano, kila anachofanya ile chipu ina rekodi amali yake yote inaingia katika kumbukumbu yake. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi na amali yake salihati itakavyohifadhiwa. Wa kula insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu tumemlazimishia amali yake katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaba, kumbukumbu hiyo tutamtolea siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kitabu. Yalqahu manshura, atakikuta kitabu hicho ni chenye kukunjuliwa. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi na amali yake, kutunzwa kwa amali yake, ikiwa nzuri, ikiwa mbaya, amali yake itatunzwa vizuri, ataikuta. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, ataambiwa soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inatosha nafsi yako alyawma, hivi leo, alaika hasiba, kuwa ni yenye kuhesabu juu yako. Manake jaji wako atakuwa ni nafsi yako wewe mwenyewe katika siku ya leo, utajihukumu mwenyewe kwa kusoma kitabu chako. Kwa hivyo aya imekuja kufasiri sehemu ndogo ya aya iliyotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, mwenye kuongoka hakika mambo yalivyo anaongoka kwa ajili ya nafsi yake. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na mwenye kupotea kwa maana ya kutenda matendo mabaya, hakika ya mambo anapotea dhidi ya nafsi yake. Na aya hii pia inafasiri sehemu katika aya iliyotangulia pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna hadha alqur'ana yahdi, pigia mstari neno yahdi, imekuja fasiri yake mbele aliposema inna hadha alqur'ana yahdi, hakika hii Qur'an inaongoza lillati hi aqwam, katika njia ambayo ndio ya sawasawa. Hapa Mwenyezi Mungu anatupa faida ya kule kuongoka. Kwa nini ufuate hii Qur'ani? Kwani huku kuongoka maana yake ni nini? Anasema man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, mwenye kuongoka hakika mambo yalivyo anaongoka kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hivyo unatakiwa ufuate ule mwongozo wa Qur'ani, si kwa faida ya mtu mwingine, bali kwa faida ya nafsi yako wewe mwenyewe. Ndio mafuhumu ya aya. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, mwenye kuongoka hakika mambo yalivyo anaongoka kwa ajili ya nafsi yake. Maanake ukikubali kufuata mwongozo wa Qur'ani na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, ukawa ni mtu mwema, haya yote faida yake itarudi kwako wewe mwenyewe. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na mwenye kupotea hakika mambo yalivyo, ubaya madhara ya kupotea kwake yatarudi kwa nafsi yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala haitabeba nafsi yenye kubeba madhambi wizra ukhra, madhambi ya mtu mwingine. Kila nafsi itabeba kile ambacho inakihusu nafsi hiyo. Kwa hivyo hakuna wasiwasi wa kuchanganyika amali na uongofu ni kwa ajili ya nafsi yake mtu yeye mwenyewe. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na hatukuwa ni wenye kuadhibu kwa umma wowote, hatukuwa ni wenye kuiadhibu kaumu yoyote, hata nab'atha rasula, mpaka tumpeleke mtume wa kuutahadharisha umma ule juu ya haki yake kwa Mwenyezi Mungu na wajibu wake. Ikipatikana maonyo na wale walioonywa kwa wamekaidi maonyo, kinachofuatia ndio adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika sera yetu hatukuwa ni wenye kuadhibu umma wowote Na itakapofika wakati wa kuangamiza watu wa kijiji chochote, amarna mutrafiha, tunawaamrisha taa ya Mwenyezi Mungu, mutrafiha, wale wenye kuneemeshwa katika umma huo, wale viongozi katika umma huo. Fafasaku fiha, wanafanya ufisadi, uharibifu katika umma huo. Fahaka alaiha alqaulu, linathibiti juu ya umma huo neno la kuadhibiwa. Fadamarnaha tadmira, tunawaangamiza umma huo tadmiran, kuwaangamiza kukubwa. Na aya hii kadhalika ina mafungamano na aya ya nyuma pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula, na anaomba mwanadamu kuomba jambo la shari kama vile anavyoomba jambo la kheri, kama kuomba kwake jambo la kheri. Wa kana al-insanu ajula, na hakika mwanadamu amekuwa ni mwenye pupa mno. Kwa kawaida wale watu wasio na imani wanapopewa habari za Qur'ani, wanapopewa habari za kufufuliwa, kulipwa watu wema na kuadhibiwa watu wabaya, wao kauli yao husema basi iletwe hiyo adhabu. Aya nyingi zimekuja zinasema wayastajilunaka bil adhab, wanakuharakisha ulete adhabu. Kwa hivyo aya hii ni miongoni mwa aya zile zinazowanasibishia makafiri kuharakisha adhabu iwajie. Pale aliposema wayad'u al-insanu bisharri, manake anaomba mwanadamu aletewe adhabu kwa haraka kama vile anavyoomba kheri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba hii adhabu ambayo mnaifanyia istijali, mnayoitaka ije haraka, hii adhabu ipo kweli. Kwa hivyo aya hii tunayoisoma sasa inathibitisha ile aya ya nyuma kule anapotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha aradna an nuhlika qaryatan, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni hakika tunawaadhibu watu wanaoasi. Nyinyi muharakishe adhabu ije au msiharakishe, adhabu iko pale pale kwa wenye kuasi. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan, na tutakapotaka kuadhibu watu wa kitongoji chochote au kaumu yoyote, amarna mutrafiha, tunawaamrisha taa, tunawaamrisha kumtii Mwenyezi Mungu, mutrafiha, wale wenye kuneemeshwa katika umma huo, wale viongozi katika umma huo. Fafasaku fiha, wanafanya uharibifu katika umma huo. Manake wameamrishwa wema, lakini wanafanya kinyume chake. Fahaqa alaiha alqawlu, linathibiti kwao neno la adhabu. Fadammarnaha tadmira, tunawaangamiza kuwaangamiza kukubwa. Kwa hivyo wale ambao wanafanya istijali ya adhabu, kutaka adhabu ije haraka, hawana haja ya kufanya hivyo. Jambo la adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa wenye kuasi liko la hakika, halina shaka. Aya zinazofuata zipo katika siyaki hiyo hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, na ni wengi katika watu wa vijiji, na ni wengi tumewaangamiza katika watu wa vitongoji. Wanasema hiyo kam ya habaria, sio kam ya istifhamu, si ya kuuliza, kwa hivyo haina jibu mbele yake. Wa kam ahlakna min alqurun, na ni wengi tumewaangamiza katika watu wa vitongoji. Min ba'di Nuhi, baada ya Nabii Nuh, kuonesha kwamba msiwe na wasiwasi na jambo la kuangamiza wenye kuasi. Wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira, na anatosha Bwana wako kwa dhambi za waja wake. Khabiran ni mjuzi mno, basiran ni mwenye kuona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziona dhambi za waja wake, matendo yao yote ameyadhibiti kwa kuyaona, lakini pia ni mjuzi wa kila kitu.
Haya ndiyo mafungamano tuliyoyaona kati ya aya ya 9 na ya 10 pamoja na aya ambazo tumeanza kuzisoma leo. Aya inayofuata ya 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia man kana yuridu al-ajila, ambaye anataka maisha ya dunia, hana habari na akhera, ajalna lahu fiha, tunamharakishia kumpa anayoyataka, fiha, katika hiyo dunia. Ajalna lahu fiha, tunamharakishia fiha, katika hiyo dunia, ma nashau, yale ambayo tunayataka sisi, liman nurid, kwa yule ambaye tunamtaka. Aweza akafikiria mwanadamu kwamba labda akiwa hana habari na akhera ndio dunia atapewa yote, ndio kila anachokitaka katika dunia atapewa. Si hivyo. Mwenyezi Mungu anatuambia ajalna lahu fiha ma nashau, tutamharakishia kumpa katika hiyo dunia ma nashau, tunachokitaka sisi, sio anachokitaka yeye. Liman nuridu, kwa ambaye tunamtaka. Thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura, kisha tutamjalia jahannam yaslaha, ataingia hiyo jahannam. Jahannam ni maisha ya moto, ya motoni, na jahannam ni majina katika majina ya moto, kwa maana ya kwamba mtu huyu maisha yake atakuwa anaishi lakini yupo ndani ya moto. Madhmuman, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa. Madhuran, hali ya kuwa ni mwenye kufukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hali ya yule mtu ambaye amechagua maisha ya dunia, hana habari na akhira. Waman arada al-akhira, na mwenye kutaka akhira, wasaa laha sa'yaha, na akatenda kwa ajili ya akhira, sa'yaha, matendo yanayonasibiana na akhira, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni mu'min. Hiyo ndio sharti ya kusihi kwa amali. Ili amali ikubalike, lazima sharti ya imani ipatikane. Waman arada al-akhirata, na ambaye anataka akhira, amechagua maisha ya akhira, wasaa laha sa'yaha, na akatenda kwa ajili ya akhira, sa'yaha, matendo yenye kunasibiana na akhira, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao yatakuwa matendo yao ni yenye kukubaliwa, hao itakuwa juhudi zao ni zenye kushukuriwa, kwa maana ya kulipwa matendo yao. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik. Katika aya mbili zilizotangulia tumeona makundi mawili. Kuna kundi la watu waliochagua maisha ya dunia, hawana habari na akhira, watapewa kiasi kidogo cha neema katika dunia, lakini baada ya kufufuliwa watakuwa ni watu wa motoni. Lakini kundi la pili, yule aliyotaka akhira, aliochagua akhira, ikawa hakuishia kutamani, kwa sababu wengi wetu tunaishia tunataka akhira, lakini tunaishia kutamani tu. Tunapokuja kwenye matendo ya akhira tunakuwa ni wazito. Hapa Mwenyezi Mungu ameweka sharti kwamba kutaka peke yake hakutoshi, kutaka akhira peke yake hakutoshi. Waman arada al-akhirata, na mwenye kutaka akhira, lakini wasaa laha sa'yaha, akatenda kwa ajili ya akhira matendo yanayonasibiana na akhira, hiyo ni sharti. Lakini wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni muumini, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndio ambao malipo yao, matendo yao yatakuwa yenye kukubaliwa, kwa maana ya kwamba hao ndio watakaofaulu akhira. Kwa hivyo tumeona makundi mawili, wale wanaotaka dunia na wanaotaka akhira. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kullan, kila kundi moja, numiddu haulai wa haulai, Tunaneemesha kundi hili na kundi hili. Maana katika maisha haya ya dunia, wale wanaotaka dunia peke yake na wale ambao wanataka akhira, wote Mwenyezi Mungu anawaneemesha. Kullan, kila kundi katika makundi hayo mawili, numiddu haulai wa haulai min atai rabbika, tunaneemesha kundi hili na kundi hili, min atai rabbika, katika kipawa cha Bwana wako, katika neema ya Bwana wako, wote wananeemeshwa. Wama kana atau rabbika mahdhura, hakikuwa kipawa cha Bwana wako ni chenye kuzuiwa, haikuwa neema ya Bwana wako ni yenye kuzuiwa. Katika maisha ya dunia wote